Shupavu penda demokrasia, superwoman.
Weka mkono juu mheshimiwa.
Wote wenyewe wache wayaone maendeleo wanayoyafanya.
Nini? Bashungwa Samia, Bashungwa Samia, Bashungwa, Bashungwa, Bashungwa Mitano tena, mitano tena.
Samia.
Asante.
Karagwe oye! Michezo oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Michezo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuhitimisha fainali hii, Mwenyezi Mungu awarudishe salama majumbani. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nimshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenipa kibali niweze kuja kushiriki na nyinyi kwenye fainali hii. Na mimi niliona kwa dira nzuri na maono mazuri ya Mheshimiwa Rais ya kukuza michezo nchini, nikaona hapa Karagwe nisiwaache nyuma. Mnaona namna ambavyo tunaendelea kuboresha ligi yetu tuliyoyafanya mwaka huu. Hata hapa nilikosimama jukwaa hili na mambo mengine hayakuwa hivi, nyinyi ni mashahidi. Lakini vile vile hata zawadi za washindi bora tumeendelea kuongeza, na mimi nawaambia ndo kwanza saa 12, ligi inayokuja mwakani itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Rais Samia oye! Kwa sababu ninataka niendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na maono yake ya kuleta mageuzi makubwa ya maendeleo ya michezo hapa nchini kwetu, na Karagwe nataka tuwe mstari wa mbele katika kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika shukrani zangu naomba pia niwashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, kwa sababu michezo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa kamati ya ligi wameomba kwamba ligi yetu pamoja na soka tuwe tuna michezo mingine ndani ya ligi. Na hili kamati ya ligi kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri, mwenyekiti ambaye pia ni katibu wa UWT Anastasia, na kushukuru sana kwa uongozi wako. Ninajua kumekuwepo na changamoto kwa sababu mimi nafuatilia kwa wananchi. Tunaenda kuzirekebisha kasoro hizo, kwa sababu mwakani kwanza tutaongeza zawadi za washindi hizi tunazotoa leo, mwakani tunaongeza. Lakini vile vile naomba nimshukuru sana mke wangu Kanyulinyuli, Mama Santo, karibu. Umemwona Kanyulinyuli kangu aka? Mama Santo oye! Mke wangu oye! Naomba nimpe nafasi Kanyulinyuli shemeji yenu awasalimie kidogo.
Bashungwa oye! Mama Samia oye! Madiwani oye! Mimi sina mengi ya kuongea. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kujitokeza kwa wingi katika ligi hii kuu ya Bashungwa Cup, na niwapongeze timu zote ambazo zimeshiriki kutoka chini kabisa mpaka kufikia fainali, na niwapongeze Nyabiyonza kwa ushindi, lakini iwe chachu kwa timu nyingine kuweza kupambana mwakani tupate timu nyingine ambayo itaiondoa Nyabiyonza.
Mashindano ya Bashungwa Karagwe Cup yalianza tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024 kwa kushirikisha timu za kata 23 za wilaya ya Karagwe zilizopangwa katika makundi 6, na mpaka kufikia mchezo wa fainali ni michezo 94 iliyochezwa katika ligi hii ya Bashungwa Karagwe Cup 2024. Na huu ni mwendelezo wa mashindano haya toka mwaka 2017. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya Bashungwa Karagwe Cup.
Utengenezaji wa magoli ya kudumu ya chuma kwenye uwanja unakofanyikia uzinduzi. Mbili, toka ligi hii ianzishwe mwaka 2017 tumeshuhudia ikiibua vipaji vya wachezaji wengi, baadhi yao wamezichezea timu za ligi kuu daraja la kwanza Championship, mfano Idrisa Stambuli anayechezea Mashujaa FC, Ladislaus Ludovic aliyewahi kuichezea Yanga B yani under 20 na Dickson Lambert anayechezea Simba under 18.
Aliyejua historia ya Karagwe kabla ya Bashungwa, tulikuwa tukienda stendi pale tunaomba kuweka magoli kucheza mpira. Uongo kweli? Leo tuko ndani ya uwanja ambao umejengwa na Bashungwa. Tunataka nini wana michezo? Waambieni ambao wanahisi kuja wajipime kwanza, wasije kutuvuruga na kutuharibia mahusiano yetu. Tumeshaamua na Karagwe tunakwenda na Bashungwa, tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye!